Idadi ya watu ambao wamefariki nchini Afghanistan kufuatia tetemeko baya la ardhi imeongezeka na kufikia zaidi ya watu 800, huku eneo lililoathirika zaidi ikiwa ni mkoa wa Kunar. Akizungumza na waandishi wa habari mapema Jumatatu katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, msemaji wa serikali ya Taliban Zabihullah Mujahid amesema takriban watu 800 wamekufa na wengine 2500 wamejeruhiwa. Mkoani Nangarhar, watu 12 wameripotiwa kufa na 255 wamejeruhiwa. Maafa hayo yamesababishwa na mfululizo wa matetemeko ya ardhi kutikisa mikoa ya Kunar na Nangarhar mashariki mwa nchi hiyo. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Afghanistan imesema nyumba na makazi ya watu wengi yaliharibiwa kabisa katika mkoa wa Kunar. Mamlaka katika mkoa wa Nangarhar imesema timu za misaada ya dharura kutoka Wizara ya Ulinzi zimetumwa mkoani humo kuokoa majeruhi. Kulingana na uchunguzi wa idara ya jiolojia ya Marekani, tetemeko hilo baya la 6.0 katika vipimo vya Ritcha lilipiga usiku wa kuamkia Jumatatu karibu na mpaka wa nchi ya Afghanistan na Pakistan. Idara hiyo ya Marekani imesema tetemeko hilo lilitokea kwa kina cha kilomita 8 na kufuatiwa na zilizala au matetemeko kadhaa madogo. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.
خبر.